Yes, hii ni GeorDavie TV, tuko Land Rover Festival na leo ndo kilele yenyewe ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 14. Tulianza wote kwa pamoja toka tarehe 12 pale na leo ndo tunafikia tamati. Mara ya kwanza tulizungumza pia na mjumbe ambaye ametoka kwenye kamati ya maandalizi ya jambo hili ambaye ni Bwana Castro, ambaye tulizungumza naye akazungumza mambo mengi kwelikweli, akajibu maswali ya wale ambao walikuwa wanajiuliza vipi kuhusiana na wahusika wenyewe wa magari haya Land Rover, watashiriki ama itakuwaje, wanahusika ama itakuwaje? Akawa amejibu maswali kama hayo. Tunataka kujua rekodi imevunjwa ama bado. Ndio vitu kama hivyo ambavyo tunatamani kuendelea kujifunza na kufahamu pia kwa undani wake zaidi. Bwana Castro, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Uko fresh?
Poa poa sana.
Habari ya siku mingi?
Fresh.
Mambo yanaenda? Bwana, leo tunafikia kilele. Kama kamati, mjumbe umetoka ndani ya kamati, kuna vitu ambavyo bila shaka mtakuwa mmepata experience. Hebu shiriki na sisi.
Ya kwanza tunamshukuru Mungu tumevunja rekodi.
Yeah.
Tumevunja rekodi na kuweka rekodi mpya. Officially namba zimeonekana. Tulikuwa na magari zaidi ya 1000 ambayo yalisimama hapa, lakini vile vile tumekuwa tuna magari zaidi ya 800 ambayo yalishiriki kwenye ule msafara.
Yeah.
Na nafikiri tumekuwa na msafara ama convoy ndefu kupata kutokea, ambayo kwetu ilianzia King'ori kuja hapa, na nafikiri pia wananchi wa Arusha ambao walikuwepo live kwenye mitaa wameiona magari jinsi yalivyokuwa mengi.
Yeah.
Kuna watu tulikuwa tunapita wanasema da, ngoja nikachaji simu nije niendelee tena kushoot. Kwa hiyo ina maana anapiga video, chaji inaisha, anaenda anachaji, anarudi, anakuta bado msafara unaendelea.
Kutokana na urefu wa msafara.
Urefu wa msafara. Lakini vile vile sio tu wananchi wa Arusha, wa Arusha wamepata ile bahati ya kuwa ile live, lakini naamini dunia nzima wameona kilichotokea Arusha.
Yeah. Okay.
Yes.
Tumeshuhudia wageni kutoka mataifa mbalimbali. Muda mchache uliopita tulizungumza na mzungu hapa anatokea Ujerumani. Ni wengi kiasi gani ambao wametoka mataifa mbalimbali tofauti na hapa nyumbani?
Wageni walikuwa ni wengi. Tuna majirani zetu wa nchi za karibu hapa Kenya, tulikuwa tuna watu kutoka Uganda, tulikuwa tuna watu kutoka Rwanda. Kuna watu pia wamekuja kuwakilisha nchi za kusini mwa Afrika SADC, lakini vile vile kama ambavyo umekutana nao live sasa ni watu ambao wametoka nchi za mbali zaidi. Kwa hiyo tukio limekuwa na mwitikio mkubwa sana, na pamoja na kwamba yamkini pale mwanzoni kabisa wakati Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda ameanza kuzungumza, watu walizani labda unajua ni mawazo tu kwamba kinaweza kisitokee, lakini tumevutia ulimwengu kwa kiasi hicho mpaka kama ambavyo umekutana nao. Lakini vile vile hata kwa hapa hapa Tanzania kuna watu ambao walikuwa hawana uhakika sana. Baada ya kuona kilichotokea ile siku ya convoy, kuna watu ambao waliwasha magari usiku ule ule wakaja na ile siku ya jana walishiriki. Kwa hiyo tumepata mwitikio mkubwa sana. Yes.
Sawa. Kama mjumbe kutoka kwenye kamati ya maandalizi, bila shaka kuna vitu ambavyo labda mwanzo mlikuwa mmevitarget kwamba itatakiwa hivi na hivi, kuna vitu ambavyo vitakuwepo hivi na hivi, mmefanikisha kwa asilimia ngapi?
Mimi niseme tumefanikisha kwa asilimia 95. Unajua unapokuwa unaandaa ma event kama au matukio makubwa kama haya, unakuwa una plan yako. Lakini unapokuwa una execute au unafanya ile plan kutokana na hali halisi sasa inabidi ubadilishe hichi na pale. Lakini tunamshukuru Mungu, sehemu kubwa ya ile plan ambayo tulikuwa nayo imekwenda kama ilivyo. Kama kuna mabadiliko ni machache sana ya baadhi ya shughuli ndogo ndogo, lakini convoy tumekuwa nayo, event hapa katikati ya uwanja tumekuwa nayo. Kama leo kulikuwa kuna tukio la kupanda miti, miti imepandwa. Kwa hiyo niseme ni zaidi ya asilimia 95 kile ambacho tulikuwa tumekusudia, tulikuwa tumeplan kukifanya kimefanyika. Mabadiliko ni kidogo sana ambayo pia wewe au mtu mwingine anaweza asigundue, lakini niseme ni zaidi ya asilimia 95 tukio limeenda kama ambavyo tulihitaji.
Yeah.
Yes.
Tulishuhudia eneo la parking kwa mara ya kwanza wakati tulikuwa tunazungumza interview ambayo amefanya pamoja na sisi, tukawa tunajiuliza vipi kuhusiana na parking na vitu vingine kama hivyo. Magari yote ambayo yamejisajili, tulikuwa tunaona magari ambayo yana namba na vitu vingine kama hivyo, yote yamefanikiwa kupaki kwenye eneo ambalo mlitarget?
Yote yamefanikiwa kupaki kwenye eneo ambalo tulitarget na ziada. Kwa watu ambao walikuja ile siku convoy imeingia, ile eneo la katikati ya uwanja ambao ilikuwa limetengwa maalum kwa ajili ya yale magari lilijaa. Lilijaa kabla magari hayajamaliza ile kona ya pale juu ya kwa Wapingara Mtoni. Kwa hiyo sasa ikabidi ifanyike utaratibu. Of course tulikuwa tumejiandaa kwamba tulizuia wenzetu wengine wa magari wasipaki kwenye zile parking ambazo tulikuwa tumeziweka, kwamba tuliwapa maeneo ya mbali kidogo. Kwa hiyo hapa ndani ambapo kulikuwa kuna uzio kulivyojaa, then yale maeneo mengine ya nje ya uzio yalijaa. Kwa hiyo magari yalikuwa mengi kuzidi, pamoja na kwamba tulikuwa tumetengeneza uzio, lakini tulikuwa tumeshajiandaa kwa ajili ya, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba yanaweza yakawa mengi kiasi hicho. Kwa hiyo yalitoshea hapa. Yes.
Kwa uchunguzi mdogo tu ambao umefanya, na labda pengine inawezekana nyinyi kama kamati mmefanya uchunguzi fulani na vitu vingine kama hivyo, mapokezi yakoje sasa?
Mapokezi ni makubwa. Mapokezi ni makubwa sana na watu wamekuwa na furaha kweli kweli. Watu wa Arusha, watu wa Tanzania na hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, vyombo vya habari, najua nyinyi mnafahamu zaidi, mapokeo ni makubwa mno. Nafikiri ni kitu ambacho mara ya kwanza watu waliona kwamba kinaweza kisiwezekane ama hawakuwa na ile picha kwamba hii kitu iko vipi. Lakini nafikiri highlight kubwa sana imekuwa ni ile convoy. Na mimi niseme ukweli pia, pamoja na kwamba niliamini magari yatakuwa mengi, lakini sikuwa nimefikiria wingi huo ambao magari yamekuja. Kwa hiyo mimi pia niwapongeze sana wana Land Rover na watu wote ambao wamepambana kuhakikisha kwamba hichi kitu kimetokea. Kwa kweli swala la magari, uwepo wa magari, kweli magari yalikuwa mengi na yameleta msisimko mkubwa kweli kweli. Mimi mwenyewe ni mshabiki wa Land Rover na nilipata wasaa katika ile convoy. Bahati nzuri nilikuwa mbele kwa sababu gari ninayoendesha nilikuwa ni katika ile magari ya mwanzo. Gari niliyokuwa naendesha ni ile series, zile gari za mwanzo wanaziita Mandolini.
Nilishuhudia gari lako.
Yes, kwa hiyo sasa sisi walituweka mbele kwa sababu ndio matoleo ya kwanza yale ya hii chapa ya Land Rover. Sasa ilifika muda nilipaki, nikateremka kwenye gari. Sasa nikawa naona jinsi haya magari yanavyopita. Unajua wanaitaga zile goosebumps, unapata yani mpaka msisimko kwamba da, hii kweli. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeenda sana na uhakika watu wengi wamegusa, na nimpongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda kuwa na maono ya design hiyo. Ni maono ambayo kidogo yako tofauti, na saa nyingine unaweza kusema labda ni maono ya mtu kichaa. Unajua mtu anakuambia ninataka kufanya kitu kama hichi, unamwangalia tu, lakini yeye ni mtu wa design kwamba akisema kitu na kweli anapambana kinakuwa na kimekuwa. Ushuhuda uko hapa kwenye Land Rover Festival.
Bwana Castro, nakumbuka swali langu ambalo nimekuuliza ilikuwa sio public, na nilikuuliza kwamba je, Guinness wenyewe watashiriki ili kwa sababu sasa ya kupata data na vitu vingine kama hivyo wakati rekodi hii inavunjwa.
Yes, kama nakumbuka utaratibu wa Guinness uko kwa namna nyingi. Kwa sababu ofisi iliwasiliana na Guinness, ofisi ya mkuu wa mkoa, na kuna vigezo walitoa na ofisi imevifanyia kazi. Kwa hiyo kilichobaki kwa sasa ni kupeleka sasa zile data na wao kuziverify. Kwa hiyo nadhani katika kipindi fulani kwa sababu utaratibu wa haya matukio sio kila tukio wao physically wanatakiwa kuwepo. Wao ni kwa notify bwana kuna hichi, watakupa vigezo na masharti, ukivifuata watakuja kuverify and then officially watakuja kuzungumza. Kwa hiyo lakini kama nilivyosema pia kitu kingine ni kwamba rekodi haihitaji kitu au mtu fulani aseme ndio iwe. Sisi tuna ushahidi kama kuhesabu, yani sawa tutawasubiri watakuja, lakini sisi tunaweza kuhesabu 1 2 3 mpaka 1034. Tunaweza tukahesabu 1 2 3 mpaka 800, sikumbuki ile namba vizuri ambayo ilikuwa kwenye convoy ni 880 na kitu nadhani. Kwa hiyo hatuhitaji mtu kutoka nchi za nje kuja kutuhesabia, si ndio? Kwa hiyo kwa sasa sisi tuna uhakika na rekodi yetu. Lakini wao ili kuingia kwenye mfumo wao, then kwa sababu tayari walishatupa vigezo na masharti na data tumekusanya, then tutawasubiria watuambie, lakini sisi tuna uhakika tumevuka. Ziko videos, a lot of evidences, kuna mambo mengi watu wameona kwa macho. Unajua yangekuwa tumejificha mahali afu tukasema tukaleta tu picha hapa ungesema ah, wapi, lakini sisi watu wameona, kila mtu ameona, dunia nzima. Kulikuwa kuna helicopter zinachukua videos, si ndio? Kila mahali umeona, wewe mwenyewe shahidi. Yes.
Sawa. Mwanzo nilikuuliza kuhusiana na kwamba je, kuna certificate yoyote ambayo itatolewa kwa washiriki, labda kuna wale ambao wamefanya vizuri, wale ambao wameleta magari mengi zaidi kushiriki. Hii inakuwaje? Mara ni zitatoka baada ya record sasa kuingia kwenye kitabu kile cha Guinness, ama kuna utaratibu ambao unaendelea sasa kwenye kamati yenu ambayo nyinyi sasa ndio mmeratibu jambo hili?
Yes, nafikiri kwa swala hili la certificate ama token ni swala ambalo linachakatwa kwa sababu ukijaribu kuangalia magari yalikuwa ni mengi sana. Magari yalikuwa ni mengi sana na kuna mchakato mrefu sana wa kukusanya data kuhakikisha kwamba mimi nakupa wewe cheti chako, si ndio? Lakini kwa sababu tayari records zipo na wingi wa magari pia na muda umekuwa mfupi, kwa sababu kama unavyoongea sasa hivi mchana baadhi ya watu wameshaanza safari. Kwa hiyo swala litafanyiwa utaratibu mzuri na kila aliyeshiriki atapata ile memorabilia yake ya kusema kwamba bana nimeshiriki. Mfano mzuri inaweza ikawa ni namba za magari pia. Unajua watu hizi namba wamebandikiwa, mimi na uhakika kuna watu kwenye hizi stickers zitabaki hapa forever kama heshima kwamba bana mimi kwenye Land Rover Festival gari yangu kama ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. Joe Devi ni gari ya 532, si ndio? Kwa hiyo huu mchakato utakuja na mwisho wa siku kwa wale washiriki kamati nadhani itatoka nje na kusema kwamba ni kitu gani kinafuata. Yes.
Kwa sababu Bwana Castro, mimi na maswali mengi na pengine inawezekana tusimalize. Ushiriki wa magari ya Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. Joe Devi toka kwenye convoy mpaka kufikia hapa leo ndo kilele, impact yake?
Impact ni kubwa. Haya magari nafikiri impact ya haya magari ni hata kabla ya tamasha lenyewe. Kwa Sababu kama ambavyo tulizungumza ile siku ni kwamba baada ya magari kutrend kwamba yanashiriki. Unajua aina hii ya magari pia ni ile level ya juu kabisa ya Land Rover kwenye niseme labda ile kiwango ama status ama quality. Hii brand ya Range ndio ile kubwa, si ndio? Kwa hiyo yenyewe ilianza kutrend kabla ya kuja kuanza kuja kushiriki. Kwa hiyo ile nayo ilichochea watu wengine wakapata ule msisimko na wenyewe wa kushiriki, si ndio? Kwa sababu gari zingekuwa moja mbili sawa, lakini yalikuja magari ya kutosha. Na vile vile nadhani watu walikuwa wanataka kuona, je, kweli atakuja ama ni hii marketing stunt tu hapo, mtu anaweka magari yake anapigwa picha alafu ukija siku ya tukio hayapo. Lakini kitu kizuri ni kwamba yalikuja na watu waliyaona. Alianza safari ya Arusha kwenda King'ori. Na nakumbuka kwa sababu msafara ulikuwa ni mrefu, sisi watu wa zile gari za mwanzo zile series, wakati tumeanza tulipishana nayo yakiwa yanaenda, kwa sababu hizi Range zilikuwa ndo ziko mwisho kabisa katika ule mtiririko wa yale magari. Kwa hiyo wakati sisi tuko njiani utaona sasa jinsi ambavyo magari yalikuwa mengi. Wakati sisi tunaanza kuja mjini, wao tunapishana nao wanaenda kuanza kule mwanzo. Kwa hiyo mwisho wa siku yakashiriki, si ndio? Na tuliyaona na yamekuja, na hata leo unaangalia yako hapa. Kwa hiyo utaona ni kwa jinsi gani magari ya Nabii Mkuu yamekuwa na huo mchango, kwa sababu mwisho wa siku tungeshia kuyaona kwenye vyombo vya habari alafu tusiyaone physical, lakini yako hapa. Kwa hiyo yana mchango mkubwa sana.
Yes.
Yes.
Swali langu linajirudia tena na si kimakosa. Kuna mtumishi yoyote mwingine wa Mungu ambaye ametoa magari yake kushiriki Land Rover Festival?
Mimi naongelea kwa uelewa wangu mpaka sasa hivi sina uhakika, sijamuona. Inawezekana yupo, lakini yule ambaye amekuwa public, ameonekana na vitu vimeonekana ni Nabii Mkuu. Kusema ule ukweli, mimi ndo ninachojua. Inawezekana wapo ambao hawajataka kusema, lakini kwa yule ambaye amezungumza na tukayaona ni Nabii Mkuu.
Miongoni mwa gari ambayo tulikuwa tunaizungumza ile siku kwamba inakufanyia massage na vitu vingine kama hivi, wewe ulikuwa unaona tu mtandaoni, sasa ndo hii hapa.
Aha. Sasa sijui dereva yuko wapi, labda tukapigwe massage kidogo.
Basi akiwa karibu pengine inawezekana ukapata nafasi ya kuweza kuangalia.
Naiona iko tofauti kidogo hii, na si mchezo hii. Sio hii tu, yaani ukizicheki jinsi zilivyokaa hapa. Nafikiri tumuite tu dereva, maana yake nimalizie upande wa massage kidogo.
Sawa, una lipi la kuambia washiriki ambao wameshiriki hawakuja na magari ya Land Rover, wamekuja na magari yao mengine tofauti? Una lipi hasa la kuambia kama wewe mwenyewe sasa binafsi?
Mimi nafikiri kuna baadhi ya matukio yanatokea, huwezi jua, si ndio? Ukakosa nafasi nyingine ya pili. Kwa maana kwamba inawezekana muda huu uko Arusha limetokea ukalichukulia poa, labda litakaporudia tena mwakani au mwaka mwingine ukawa uko kwenye majukumu mengine sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa kama mtu una Land Rover na Land Rover Festival imefanyika Arusha na ujaje, kuna watu wametoka Mbeya, watu wametoka Dodoma, watu wametoka Dar wameendesha. Wewe uko hapa Land Rover yako umeifungia. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda alisema jamani, yaleteni. Mimi nitawaomba polisi kwamba bana, hebu kwa sababu tunafanya jambo la kitaifa, hebu yafike, si ndio? Kwa sababu ukiangalia pale kuna magari ambayo yametoka garage. Sasa kama yale hayana hata matairi yako hapa, wewe gari lako kweli lina matairi, umeona tu uvivu au umeona ni kitu gani sio ukaacha, umekosa nafasi kubwa sana. Na kama nilivyokuambia, mimi niliteremka kwenye gari nikaangalia wakati yanapita, nilipata msisimko mkubwa sana. Na mpaka sasa hivi nataka nijipange sasa, nianze kutulia, nianze sasa kuangalia videos za NYU sasa, Kuangalia hivi ilikuwaje, nianze kwenda vyombo vya habari vingine, kwa sababu na uhakika tuna kama miezi miwili ya kuangalia content ya hapa. Yaani tuna muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa yule ambaye hakufanya, ni msii tu kwenye matukio kama haya, sio tu Land Rover Festival. Linapokuja, wanasema tunaishi mara moja kwa maana ya hapa duniani, kwamba chance inakuja inaweza isirudi tena. Fanya, ishi maisha, haina haja ya kujificha ficha. Hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema kama umepata hela zako kama nabii, una uwezo wa kununua chuma zako kama hizi 15, zinunue, watu wazijue, tembea nazo, usijifiche, usizifungie, si ndio?
Kweli.
Kama mtu kama huyu,
Piga nazo picha kama watu wanakupiga picha.
mtu anaweza kaleta magari yote hapa, wewe una defender yako ama mandolini yako unaifungia ndani vipi eh? Jionyeshe, usio na wasiwasi. Kama umepata pesa yako kihalali, umefanya kazi yako, umefanya shughuli ambayo inatambulika, kwa nini unajificha? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesisitiza sana ili especially hata kwenye hii event kwamba bana, toeni vitu vyenu watu wavione. Kwa nini unajificha ficha? Kwa nini unaishi kwa shida, kwa wasiwasi?
Inakuwaje?
Yes, yes.
Sawa. Tunafikia leo kilele bila shaka na ni tarehe 14. Kwa upande wako sasa kama wewe, wakati tunafikia tamati, japo sio kwamba ndo unaongea kwa kumaliza, wewe kama wewe tu una lako la kuzungumza.
Mimi kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya vizuri. Na kweli tumeweka rekodi ambayo imeonekana kwa macho. Hilo ni moja, lakini pili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda kwa kuwa na maono haya na kuyasimamia. Lakini vile vile shukrani za dhati ziwaendee washiriki, hasa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, na yeye nafikiri amewa-inspire watu wa level yake, kwa maana kwamba kuna watu wana vyuma kama hivi labda kimoja, viwili, vitano, lakini wanaona kuja kwenye eneo kama ili kujumuika na watu wa kawaida kabisa, kushiriki mwito kwa mfano kama wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na kusema ngoja niende, au sio tu mimi niende, ngoja na mimi ni support. Nadhani amewafundisha pia somo zuri watu wa aina hiyo, kwa sababu na hakika wako watu ambao wameona mimi kwa nini gari langu liende likale vumbi, si ndio? Lakini Dr. GeorDavie yeye ameona kwamba si mbaya na mimi natakiwa ni support, kwa sababu yeye naye ni mwananchi na ni mwanadamu kama sisi.
Ameshiriki kwenye kuvunja rekodi.
Yes, ameshiriki kwenye kuvunja rekodi, anaishi maisha kama ya watu wengine. Kwa hiyo mimi nitoe pongezi kwake na vile vile kwa Wanaarusha wote ambao wameshiriki kwenye kuwakaribisha wageni na kufanya tukio hili kubwa. Arusha imekuwa kwenye map sasa hivi, ina trend Arusha.
Iko viral sana.
Iko viral, lakini kubwa kabisa kwa Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba sisi tuna uhuru na nafasi ya kufanya mambo kama haya kama nchi. Kuna baadhi ya nchi vitu kama hivi huwezi fanya, kama saizi kulikuwa tayari kuna shida hapa. Lakini yote hii ni kwa sababu tu ya uongozi wake thabiti, na wananchi tuko happy, tunaweza tukaja hapa tukapiga interview, tukaangalia magari, tukaondoka safi. Yes.
Bwana Castro, mimi ni kushukuru sana na nikutakie pia mishemishe, kwa sababu bado ni mishemishe, si ndio hivyo eh? Mizunguko ya hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. Next time bali bila shaka tutakutana na tutazungumza mengi zaidi.
Nashukuru sana.
Okay, asante sana. Sawa. Hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kwenye nafasi hiyo hapo zaidi, na amezungumza Bwana Castro kutokea kwenye kamati ya maandalizi ya Land Rover Festival. Mimi ni Lazaro Edward, asante sana, endelea kuitazama GeorDavie TV. Yes.